Cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam kimewakumbusha wanachama pamoja na wananchi kwa ujumla kujitokeza kwenye zoezi la uandikishaji la kuhakiki katika daftari la mpiga kura litakapoanza mwezi ujao, huku pia kikiwahimiza wananchi kuchagua viongozi bora watakaoendelea kusimamia maendeleo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Akizungumza wakati diwani wa kata ya Mchikichini akiwasilisha ilani ya CCM ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, amesema Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 3 ametoa fedha nyingi katika kata hiyo, ikiwemo ujenzi wa kituo cha kisasa cha afya chenye thamani ya shilingi bilioni 5.
Ndugu zangu, kuna tofauti kubwa. Kuna kadi ya mpiga kura inahusu uchaguzi mkuu wa mwakani, lakini hii hapa hii serikali ya mtaa unakwenda kujiandikisha katika daftari la wakazi ili mradi uwe na sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo twendeni kwa wingi tukapige, tukajiandikishe, na ukifika muda huo tuwachague wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa ndio chama pekee, chama kikongwe, chama ambacho kinajua shida za watu na kero za watu na kipo tayari kuwatumikia watu ambao wamewachagua.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ilala, Mussa Azzan Zungu, amesema miradi mingi imetekelezwa ikiwemo ya barabara kwa asilimia zaidi ya 95 na kuwataka wananchi wasifanye makosa katika chaguzi zijazo.
Niwaombe sana tujitokeze tena kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmeona barabara zetu. Uchumi wa nchi ni miundombinu. Leo kutoka hapa kwenda Mbagala unachukua zaidi ya masaa 2. Barabara za mwendo kasi zikiwa tayari, mtu atachukua mzigo wake Kariakoo kwenda Mbagala na ukisha anarudi tena na anakwenda tena mara tatu kupeka biashara zake, sababu barabara za mwendo kasi zinazosimamiwa na Rais Samia karibuni zitakamilika, na zikikamilika zitachochea uchumi wa taifa letu.
Tuliahidi kituo cha afya, na kwa juhudi zako na juhudi za viongozi wote na chama umetupambania kwa rais wetu, na rais wetu kaidhinisha shilingi bilioni 5.3 za ujenzi wa kituo cha afya. Mama Samia hoye! Kwa muda wa miaka 60 toka tumepata uhuru wa nchi yetu hatukuwahi kujengewa zahanati wala kituo cha afya, tumepata kwa mara ya kwanza.
Tuna shaka kwa namna ambavyo kwa kipindi hiki cha miaka 4 kazi iliyofanyika katika kata ya Mchikichini hakuna asiyejua. Imefanyika kazi kubwa, imefanyika kazi kubwa kupitia nguvu ya serikali, lakini imefanyika kazi kubwa kupitia viongozi wenu mmoja mmoja, kwa maana wenye viti wa serikali mitaa, juhudi zao binafsi, lakini mheshimiwa diwani juhudi yake binafsi, na mheshimiwa mbunge juhudi zake binafsi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.